Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zitakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara ambao sasa hivi wapo unbeaten. Uliweza kushuhudia ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara ambapo walipoweza kukifanya kile ambacho wamekifanya mpaka sasa, wana mechi ya 45 hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiwa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba wana alama 20. Sasa unafahamu kwamba Yanga walikuwa na mchezo wa kimataifa, mchezo wa kombe la shirikisho. Hiyo ni baada ya kuweza kuondolea klabu bingwa barani Afrika na kuweza kudondokea kwenye kombe la shirikisho. Unafahamu kwamba walikuwa wanacheza mchezo wa play-off dhidi ya klabu African ya kule nchini Tunis, miongoni mwa vilabu vikubwa kwelikweli kule nchini Tunis. Kumbuka hawa mwaka 1991 waliwahi kuweza kutoa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambalo hili ambao wanaliona sasa hivi wanachukua watu kama kina Al Ahly na Raja Casablanca na wengine kibao. Sasa hili kombe ndio wao waliwahi kuweza kulichukua hii klabu African huko mnamo mwaka 1991. Sasa kwa siku ya jana uliweza kushuhudia mapinduzi, meza ikaweza kupinduliwa kibabe kule nchini Tunisi. Ni baada ya Yanga kuweza kufanikiwa kuweza kuwafunga hawa Arabu bao 1-0, bao pekee la Stephane Aziz Ki alivyoweza kuingia kama super sub na hatimaye ngoma ikaweza kutamatika hivyo, huku Yanga ikiweza kuwaondosha klabu African ya Tunisi na Yanga kuweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi, ambao wanafahamu kwamba ilikuwa ni ndoto ya Yanga kuweza kufanya hivyo, japokuwa Yanga ana rekodi nzuri kwenye kombe la shirikisho, lakini huko kwenye klabu bingwa barani Afrika haikuwa bahati yake. Sasa shirikisho la soka barani Afrika, hapo nazungumzia CAF, wameweza kutangaza orodha ya vilabu vyote ambavyo vimeweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye hii hatua kubwa kabisa ya kombe la makundi, kombe la shirikisho kwenye hatua ya makundi. Timu ya kwanza ni ASEC Mimosas kutoka kule Ivory Coast. Unafahamu kwamba hii timu ni timu ambayo anacheza ama aliwahi kucheza mchezaji wa klabu ya Yanga ambaye aliweza kuipatia jana ushindi, Stephane Aziz Ki ndo aliweza kutokea huku ASEC Mimosas akaja Yanga. Na kuna timu nyingine inaitwa Diabo Nois, kuna Santi Lupopo, kuna Future FC, kuna Al Akhdar, kuna RC Bamako, kuna Marumo Gallants, kuna ASKO Kara, alafu kuna klabu da Young African, alafu kuna Pyramid FC kutoka kule Misri, alafu kuna US Algeria, alafu kuna TP Mazembe. Hivi ni takriban vilabu unaweza ukaona kwanza viko 1, 2, 3, 6 hiyo, ukiweza kuweka hapo 9, zaidi ya vilabu vipo takriban vilabu 11 ambavyo vinaweza kuwakilisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka ratiba ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho vitaweza kupangwa pamoja. Kwa hiyo kinachoweza kusubiriwa hapa ni ratiba kuweza Namna makundi yatakuwaje. Kumbuka wawakilishi wa Tanzania kwenye makombe haya ya kimataifa wamebaki wawili. Hapa nazungumzia upande wa Simba Sport Club ambaye anashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na klabu ya Yanga ambao wanashiriki kombe la shirikisho, na bado Yanga wanajiuliza ama wanauliza warudi lini Tanzania, kwa sababu sherehe zitakuwa ni kubwa sana watakapoweza kudondoka pale kwenye uwanja wa, anazungumzia uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Airport, ambapo watakuwa wakipokelewa na mashabiki zao kwa namna ambavyo kitu ambacho wameenda kukifanya kule Tunisia.